Je, wewe ni mwathiriwa wa janga la ukimwi? Je, wewe ni baadhi ya wale watu ambao wanapanga kuambukiza watu wengi? Hebu nikupe kisa kimoja ambacho kiliweza kunitokea mimi mwenyewe, Aduma. Katika akilini mwangu namkumbuka msichana mmoja ambaye alikuwa akiitwa Neema. Neema alikuwa msichana mrembo kwa sura hadi tabia. Alikuwa ameumbwa akaumbika. Alikuwa akikanyaga chini, ardhi inatikisika. Ungedhani ni earthquake ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi. La hasha. Dazlah anasema kiuno kama nyoka nyoka, ukitembea unaniita. Alikuwa anawavutia wanaume wengi, lakini wanaume walishindwa kumfikia kwa sababu walimuogopa. Kila mwanaume ambaye alikuwa akitamani kuongea na yeye alikuwa akishindwa atampa nini? Kwa kweli niliweza kuvutiwa sana na msichana huyu. Katika pitapita zangu za hapa na pale, nilikuwa nikiendesha pikipiki. Akaja mahali ambapo nilikuwa nimeegesha pikipiki langu. Akaniambia, naomba uweze kunipeleka hadi nyumbani kwetu. Sikuwa na la budi ila kukubali. Nikamwambia, hebu panda tuelekee. Akapanda pikipiki langu, tukaelekea naye moja kwa moja hadi nyumbani kwao. Katika harakati ya kusafiri nilikuwa nikizungumza naye moja mbili. Nikamuuliza unaitwa nani? Akaniambia naitwa Neema. Mimi nikamwambia naitwa Aduma. Tunaweza tukajuana? Akaniambia kujuana kivipi? Nikamwambia hata uwe ukubali kuwa tu rafiki yangu. Akaniambia kama ni rafiki ni sawa. Nilipomfikisha nyumbani kwao, nilimuomba anipe namba kwa sababu hata sikutaka anilipe. Nilijua yeye mwenyewe ni pesa. Badala ya yeye kuniambia asante, mimi ndio nilimwambia asante kwa sababu tu ya maumbile yake. Siku moja baada ya kuchukua namba yake, tulikuwa tukiwasiliana katika ujumbe mfupi na pia kumpigia simu. Tunapigiana simu, tunasalimiana, tunaongeleshana hapa na pale. Roho yangu ikamfurahia sana, roho yangu ikampenda sana. Japokuwa niliogopa kumwambia kuwa ningependa awe mpenzi wangu, kwa sababu nilipomuona maneno yakaweza kunipotea akilini mwangu, nilishindwa ya kumwambia. Siku moja nikampigia simu, nikamwambia tunaweza tukakutana? Akaniambia naam, tunaweza tukakutana. Sikutarajia aniambie hivyo. Nikamuuliza tukutanie wapi? Akaniambia tunaweza tukakutania mahali popote ambapo utasema. Kwa kweli nilimwambia naomba uje chumbani mwangu ili tuweze kuongea moja mbili. Akaniambia la hasha. Nikasema kama umekataa kuja chumbani mwangu, basi naomba niweze kupeleka katika mkahawa mmoja jijini Kitale. Kwa kweli nilikuwa na shilingi 7,000. Hiyo ndio ilikuwa pesa yangu mbele na nyuma. Sikuwa na pesa nyingine, ilikuwa 7,000 tu. Nikasema hii 7,000 itaishia kwake. Nikaweza kuchukua hoteli hiyo, nikaweza nikampeleka kule, tukala, tukanywa kila kitu, kila aina ya chakula na vinywaji. Tuliweza kujiburudisha naye. Nikamwambia naweza nikachukua nyumba ili tuweze kupumzika. Akaniambia la hasha. Nikakasirika sana. Nikakasirika sana kwa sababu nilikuwa nimetumia pesa nyingi na nilijua tayari yeye alipokubali wito wangu ya mimi kukutana na yeye, nilijua ashaingia box. Kumbe hakuwa ameingia. Kumbe mjinga ni mimi, napeana pesa kwa sababu ya kutayarisha matayarisho ya kuweza kuwa na yeye katika maisha yangu au kushiriki naye tendo la ndoa. La hasha, alikataa katakata. Nikajiuliza akilini mwangu, nifanye vipi? Ama nimwache kule? Niliweza kuwa na mawazo mawili. Sijui moja ilikuwa ya shetani, ingine iliweza kuwa ya Mungu. Nikasema nikimwacha huenda ikawa labda hana hela, atafikaje anakoishi? Ikawa katika kufikiria fikiria, nikasema ai suru, wacha nitende wema niende zangu. Nikaamua kumbeba na kumrudisha hadi nyumbani kwao. Katika harakati ya kusafiri kumrudisha nyumbani, alikuwa akiniongelesha, nilikuwa bubu, sikuweza kumjibu kwa sababu nilikuwa nimeghadhabika, nilikuwa nimekasirika kwa sababu nimetumia pesa nyingi kwake na yeye anakataa tu kuchukua nyumba ili tuweze kujienjoy pamoja. Masikini wa Mungu, ningefanya nini? Nilipomfikisha kwao, ikawa siku nenda siku rudi, ananitumia message nakataa kureply, ananitumia message kubwa kubwa nakataa kumjibu. Kwa sababu gani? Sikutaka kuwa mwepesi kwa yale ambayo aliweza kunifanyia. Akanitumia message moja ndefu kabisa na kuniambia, mbona unanifanyia hivi? Mbona hutaki kunijibu? Mbona hutaki kuongea na mimi? Ama umekasirika? Sikumjibu. Akaniuliza swali la mwisho, unanipenda? Fasta fasta nilijibu, naam, nakupenda sana. Akaniambia, tunaweza tukakutana? Nikamwambia, wapi? Akaniambia, sehemu yoyote utakachopenda we mwenyewe. Nikasema, naam, tunaweza tukakutana, ila nakuomba uje chumbani mwangu. Mara hiyo hiyo akaniambia, sawa, nakuja. Kwa roho nikafurahi kabisa, nikasema kweli ombi langu limeweza kutimia. Fasta fasta nikaenda kutandika kitanda haraka haraka. Si mnajua mwanaume anapopata chanzi kama hiyo hawezi wacha. Nikajaribu haraka haraka juu jana ndio nilikuwa nimetandika kitanda, lakini niliona kwamba zile shuka huenda ikawa ni chafu kwa msichana mrembo kama huyu. Kubadilisha haraka haraka. Nikampigia simu, nikamwambia umetoka? Akaniambia naam, nakuja sasa hivi. Haikuenda dakika 10 alikuwa ashafika. Akaniambia naomba uje mahali fulani uweze kunichukua. Mahali ambapo nilienda kumkuta, nilimkuta kwa kweli alikuwa sasa ndiye ameendelea kurembeka zaidi. Fasta fasta akapanda pikipiki, nikamfikisha chumbani ambapo nilikuwa nimeandaa kila aina ya chakula pamoja na vinywaji. Nikamkaribisha, akakaribia. Sikuwa na la kufanya. Katika akilini mwangu ilikuwa niweze kushiriki naye mapenzi. Nikawa nikapeleka mkono ili kuweza kumkumbatia. Akaniambia ngoja. Akaanza kulia. Nikajiuliza analia nini katika akilini mwangu. Na pia nikaweza kumuuliza mbona unalia? Akashindwa ya kunijibu, akawa na kigugumizi. Akaniambia najua unanipenda na mimi nakupenda, lakini sipendi upoteze maisha yako. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mimi ni mwathiriwa, nimeathirika ukimwi. Katika bagi yake akaweza kunitolea kikaratasi kimoja ambacho kimeweza kuandikwa yeye ni mwathiriwa. Pia akaweza kunionyesha madawa ambayo anatumia. Maskini wa Mungu, nikashindwa nifanye nini, nianzie wapi? Lakini ya maana sikuwa nimeshiriki naye tendo la ndoa. Nikafurahi katika rohoni mwangu, nikasema huyu ni msichana mzuri, ameweza kuokoa maisha yangu. Akaniambia sipendi niweze kupoteza, kwa sababu najua huenda unayo mafanikio. Nikasema umefanya vizuri. Siku nenda siku rudi, msichana afya yake ikaanza kudhoofika na kuisha kabisa. Akakonda akawa sindano. Kwa bahati mbaya, msichana Neema aliweza kufariki. Kabla ya kufariki, aliweza kuniachia ujumbe. Akaniambia, ambia wale ambao wameathirika wasio wepesi wa kuambukiza watu. Janga hili ni janga mbaya sana, ugonjwa hatari, ugonjwa mbaya kabisa. Akaniambia, unaweza ukafurahia kwa dakika moja mchezo, lakini ukateseka kitandani muda mrefu. Na kuacha na hayo, ila usisahau kusubscribe. Mimi ni Adumba Oduor. Tuonane.